Na jeshi la polisi bandari kwa ajili ya kutoa taarifa na kuhitaji msaada, kwa sababu katika eneo hili kunaonekana kuna ajali imetokea na kuna wahanga waliotokana na ajali hiyo. Hivyo tunahitaji msaada kutoka jeshi la polisi. Mawasiliano yanaendelea kufanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ilivyoelezwa awali kwamba ni shughuli za kawaida zilikuwa zikiendelea ambapo mtambo uliokuwa umebeba bidhaa ambazo zinatumika katika mamlaka ya bandari umepata ajali, hivyo kuna matilio ambazo si rafiki zimeweza kuanguka chini na hivyo kusababisha madhara.
Na kwa sasa baada ya kupata taarifa, jeshi la polisi wanaingia kwa ajili ya kuona. Polisi wanakwenda kwa in charge, wanaweka alama kwenye eneo ambalo wameelekezwa ndilo eneo la ajali. Wanatengeneza njia ya kuingilia ya waokoaji na njia ya kutokea ya waokoaji. Lengo la kuweka njia hizi ni kwa sababu wanatakiwa wale wanaoingia waingie wakiwa na zana za uokoaji, na wanapotoka, hata kama watakuwa wamepata contamination au wamekuwa contaminated, basi wasiweze kugusana au wasiweze kukutana na wenzao. Na baada ya kuweka hizi alama za kuingia na kutoka, wanapeleka taarifa kwa ajili ya incident commander kwa ajili ya kuruhusu sasa zoezi kufanyika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama maelezo yaliyotangulia yanavyojieleza, baada ya jeshi la polisi kutengeneza mazingira huku wamewasiliana na kikosi maalum ambacho ni kwa ajili ya kupambana na mionzi pamoja na kemikali, kinaitwa na kiko njiani. Kikosi hicho kinaongozwa na Incident Commander. Incident Commander huyu ni kiongozi mkuu wa kikosi hicho ambaye kwa ukaribu kabisa ataweza kushirikiana na mtu wa usalama ambaye ni security officer ambaye utamwona hivi punde.
Incident Commander ameshamuita safety officer, na safety officer moja kwa moja anaenda kwenye eneo ambalo ni eneo la kuruhusu sasa hizi timu ziweze kuingia. Moja kwa moja incident commander anamruhusu safety officer kuendelea na kazi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia upande wa kulia kwako utaona kuna dawati maalum limeandaliwa. Eneo hilo ni maalum kwa ajili ya mtu wa usalama ambaye anakuwepo hapo kuhakikisha usalama wa kila mmoja anayeingia kwenye eneo ambalo linakuwa liko suspected kuwa linakabiliwa na janga la mionzi au kemikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaona waitikiaji wa dharura wanaingia eneo la tukio wakiwa wamevaa vifaa maalumu kwa ajili ya kujilinda dhidi ya kemikali lakini pia na mionzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu ya kwanza inayoingia inaitwa timu ya detection, na timu hii ina wataalamu watatu. Wataalamu hao wamebeba vifaa maalum. Vifaa hivi vina uwezo wa kuangalia au kuona kama kuna viasili vya mionzi katika eneo hilo. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu kama mionzi inakuwa katika eneo hilo, maana yake ni kwamba inapelekea kuwa na viwango vya mmuliko ama exposure vinaweza kuwadhuru hawa watu wa awali, waokoaji wa awali. Hivyo wanachotakiwa kukifanya, wanatakiwa kuangalia wapi kuna mionzi na kuipunguza nguvu na kisha kuruhusu timu nyingine kuingia.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya Timu ya kwanza kuingia ambayo ni
Timu ya detection.
detection team. Yes, timu iliyofuata ni timu ambayo inahusika kwa ajili ya kuweka mistari au kwa maana zoning marking, kwa sababu eneo hili lina zoni tatu. Kutakuwa na zoni ya kwanza ambako ndio eneo la tukio limetokea. Zoni ile inaitwa hot zone, ni eneo hatarishi ambalo hataweza kuingia mtu yoyote ambaye hajavaa mavazi maalum ya kujikinga dhidi ya mionzi au kemikali. Lakini eneo la pili ambapo wanaonekana waitikiaji wengine wanaandaa kwa ajili ya decontamination station, yani ni eneo maalum kwa ajili ya kujisafisha mavazi yao wale wanaotoka kwenye eneo ambalo ni hatarishi, ili kuhakikisha kwamba hawawezi kutoka na uhatarishi wa kemikali au mionzi kwenda kwenye eneo ambalo ni salama. Na eneo la tatu kabisa ni eneo ambalo linaitwa cold zone.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Ili ni eneo ambalo ni salama, ambalo kwa kiasi kikubwa wapambanaji hawataki kuvaa nguo au mavazi yoyote ya kujikinga dhidi ya mionzi au kemikali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya timu ya kwanza sasa kuona kwamba eneo la ajali inathibitika kwamba kuna aina ya mbili za viasili vya mionzi pamoja na kemikali, hivyo wanatoa taarifa kwa incident commander na kuruhusu timu ya uokoaji. Lakini pia inaonekana katika eneo la ajali wako majeruhi ambao ni mahututi na wengine ambao wanajiweza kidogo, hivyo timu ya kurescue wale wahanga wa ajali hiyo inaingia na kuanza kazi yake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati zoezi la kuokoa waanga wa tukio hili likiendelea, timu ya kwanza iliyokuwa imeingia inaanza kutoka, na wanapotoka lazima wapite kwenye eneo maalumu la kujiosha ambapo ni decon shower ambayo inatumia maji masafi pamoja na sabuni za aina mbalimbali. Lengo ni kuondoa yale mabaki yoyote ambayo yanaweza kuwa ya kikemikali au ya kimionzi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ifahamike kwamba vazi hili aliruhusu maji kuingia ndani, hivyo si rahisi mtu kuwa contaminated. Na baada ya kupita kwenye shawa anaenda kwenye mashine maalum kwa ajili ya kuangalia na kung'amua mionzi kama bado ipo.
Na tunavyoona Mheshimiwa Waziri Mkuu hapo akienda upande wa kulia au wa kushoto ukiwa umekaa kwako, ni kwamba basi amegundulika hakuosheka vizuri, maana yake ni kwamba yuko contaminated, hivyo anarudi awali tena kwenda kuoshwa, na kama atakuwa ni msafi hajaonesha viasili vya mionzi, basi anakwenda upande wa kushoto au upande wa kulia kwako kwa ajili ya hatua inayofuata. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya incident commander kuwasiliana na safety officer, amegundua kwamba kuna mtu mmoja yuko mahututi na anahitaji msaada wa dharura, hivyo ambulance inaingia kwa ajili ya kuja kumchukua na kumpeleka katika eneo la hospitali kwa ajili ya matibabu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinachoendelea hapa kinatekelezwa na waitikiaji wa vyombo au taasisi za dharura kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini Jeshi la Polisi Tanzania, Tume ya Nguvu ya Atom Tanzania kwa maana ya TAEC, lakini kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Zimamoto Bandari na taasisi nyinginezo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada sasa ya majeruhi kupita katika hatua za uoshwaji, basi incident commander anaamrisha timu ya pili kwa kushirikiana na safety officer iende kwa ajili ya uchukuaji wa sampuli. Na zoezi hili la uchukuaji wa sampuli, kwa sababu imegundulika ni kemikali pamoja na mionzi, yani radiolojia na nuclear, hivyo ziko timu mbili pale ambazo zitafanya sampling na hatimaye zitatumia taratibu za namna ya uchukuaji wa sampuli na kuziweka katika magari maalum yatakayokuwa chini ya uangalizi na escort kwa ajili ya kupelekwa kwa uchunguzi zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu wa kwanza sasa ambaye pia Ni mgonjwa anapita pale kwenye kifaa maalum cha kuangalia kama hana mionzi, na moja kwa moja analetwa katika eneo maalum kwa ajili ya kuangalia, na moja kwa moja timu ya madaktari wanakwenda kwenye eneo karibu na eneo la kutokea kwa ajili ya kumpokea mgonjwa na kumwaisha kwenye ambulance kwa ajili ya taratibu zingine za kimatibabu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaona baada ya kupita kwenye mashine na kujihakikishia kwamba wako salama kutoka, hawatoki na hayo mavazi kwenda kwenye eneo salama, na badala yake kuna utaratibu maalumu wa kuyavua hayo mavazi. Hatua hizo ni za kiusalama, zinazingatiwa. Tunaendelea kuangalia kinachofanyika pale. Tukumbuke kwamba wamevaa boots, lakini wamevaa hizo chemical suits, wamevaa maski na kuna taratibu zako ambazo zinafuata ili waweze kuvua kiusalama na wasiweze kuondoka na kemikali kwenda nje ya eneo ambalo ni salama.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona basi majeruhi ndio hivyo wanaendelea kupatiwa huduma hizo za kwanza na kwa ajili ya kuwekwa kwenye ambulance, lakini pia zoezi la uchukuaji wa sampuli linaendelea, na kama unavyoona sampuli ya inayohusiana na mionzi yenyewe imefuata zile kanuni za utoaji wa sampuli yake, ambapo inakuwa na zaidi ya watu watatu wanaipeleka hatua kwa hatua ili kupunguza kiwango cha muliko au exposure ambacho wanaweza kukipata, na hivyo kusubiria gari maalum ambalo litakuwa na escort ya polisi kwa ajili ya kuingiza sampuli hizo kwenye chombo hicho maalum kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na mgonjwa sasa anatoka na anapelekwa katika ambulance kwa ajili ya kupelekwa kwenye matibabu zaidi. Na gari sasa incident commander anaruhusu sasa gari za sampuli ziweze kuingia kwa ajili ya kuchukua sampuli za mionzi zitaanza kwanza. Tunaomba wenzetu waandishi wa habari mlioko hapa msogee kidogo, kwa sababu eneo hilo gari la sampuli la mionzi litapita. Tunaomba hapo kamera hiyo. Hivyo ni gari maalum kwa ajili ya kuchukua sampuli za mionzi linawasili, na gari hili linakuwa escorted na polisi kwa sababu ya ulinzi na usalama, kwa sababu viasili vya mionzi kama vikitumika ndivyo sivyo vinaleta hatari kubwa zaidi, ikiwemo hatari zile za sabotage zinazohusiana na masuala ya kigaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya sampuli ya mionzi kuchukuliwa, sasa hivi inakuja kikosi cha emergency kwa ajili sasa ya kuchukua taarifa za sampuli zote pamoja na sampuli ya kemikali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikumbukwe kwamba taratibu hizi za kudili na kemikali ni miongozo ambayo inatoka kwenye shirika la kuzuia matumizi ya silaha za kikemikali duniani likifahamika kwa jina la OPCW.
Na sasa Incident Commander ameruhusu Incident Management Team kuwasili kwa ajili ya kuendelea na zoezi la kuchukua taarifa za sampuli pamoja na taarifa zingine zinazohusiana na tukio hili.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati zoezi hili likiendelea, kwa mpango huu ambao tumeupanga, tumetengeneza mazingira ya kwamba tumehakikisha uelekeo wa upepo unatoka upande wa jukwaa kubwa kuelekea upande kule ambako tukio limetokea. Hii ni kwa kufata miongozo ya kiusalama. Ingekuwa kinyume chake, pengine sisi huku tungekuwa hatuko salama, kwa sababu baadhi ya kemikali zinaweza zikasafirishwa kwa njia ya hewa au upepo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona uwekezaji ambao serikali ya awamu ya sita umeufanya, vifaa vya kisasa kabisa, unatuwezesha kufanya zoezi hili kwa umakini. Wataalamu nchini wapo, kama alivyosema mratibu wa kitaifa, wataalamu, wafundishaji kwa asilimia zaidi ya 90 Wote ni wa ndani, timu ya taifa ipo na wataalamu wa kutosha kwa dharura kama hizi wapo wa kutosha. Zoezi linaendelea.
Nimesimama hapa ni
Na kwa upande wako wa kulia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaona kuna timu imesimama, wamevaa mavazi meupe. Hii ndio Incident Management Team ambayo ina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kila kinachotokea, kila kinachokuwa pale, victims wote wanakuwa recorded na taarifa zinapatikana kiusahihi kwa ajili ya hatua zaidi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na timu hiyo pia tuna timu ya dawati la wakusanyaji wa vielelezo EMO ambao wamekaa pale pembeni kwa ajili ya kuchukua vielelezo kuhusiana na tukio hili kwa ajili ya taratibu zingine za kiuchunguzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la zoezi hili pia ni kuhakikisha kwamba tunarudisha hali ya utendaji wa eneo lililoathirika kwa kadri ya uharaka iwezekanavyo. Hii ni lengo kwamba shughuli za kiuchumi zisikwame, lakini halikadhalika lengo mama pia ni kuokoa maisha ya wale ambao wameathirika. Ajali wakati mwingine ndio hivyo haziepukiki, lakini kuwa na mafunzo ya namna hii na kuwa na timu ya kitaifa kwa ajili ya zoezi kama hili inasaidia kuweka utayari, utimamu na kufanya mafunzo ya mara kwa mara ili walau timu hii iweze kutumika pale inapotokea dharura kama hii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaweza kuona kwamba zoezi la kuondoa hayo mavazi ni kama linakwenda taratibu, lakini si kwamba linakwenda taratibu, badala yake ni kwamba kanuni na taratibu ya kuweza kuyaondoa mavazi haya kwa usahihi zinazingatiwa.
Na ikitokea kwa bahati mbaya kama hatutafuata basi taratibu hizi, ni kwamba tuna uwezekano mkubwa sana wa kuendelea kuongeza usambazaji aidha wa mionzi mahali ambapo hapakupaswa kuwepo, na halikadhalika kuwa contaminate wananchi na watu wengine ambao wamekuja kwa ajili ya usaidiaji wa zoezi hili. Hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, athari za mionzi kama inavyotambulika zinaweza zikapelekea hata kufikia magnitude au ukubwa wa kufunga shughuli kabisa za kiuchumi, kufanya de-earthing ya maana ya kwamba kuondoa au kuchimba ardhi, kuondoa vyovyote vile ambavyo viko katika eneo ambalo liko contaminated. Hivyo timu hii inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hakutokei au hakuna hayo madhara namna hiyo, na kama yapo basi eneo linakuwa contained, yani linakuwa katika mazingira mazuri ya kutokusababisha viasili hivi kwenda nje ya eneo ambalo halikukusudiwa.
Yule jamaa amebaki pale ni Deacon Commander. Ndiye anakuwa yule jamaa ni Deacon Commander.
Mambo yaende haraka.
Let them follow the procedure. Yes. They will mess up. They want to mess up. What is the procedure? No. Endelea, mwambie yule ni Deacon Commander ndiye anakuwa mwisho.
Naam, mtazamaji wa TBC1, tayari zoezi la utayari wa dharura kemikali na mionzi imefanyika hapa kwa kiwango kikubwa, na sasa tuendelee kuangalia mwisho.
Deacon Kamanda sasa anakuja, yeye ndo anakuwa ni mtu wa mwisho kabisa, decontamination commander, kwa maana ya kwamba